Kuwa ni mvutano na sio mvutano tu, vita ambayo imeingia katika nyumba ya huyu jamaa.
Ni wakati wa Swala Kuu.
Na huyu jamaa sema kwamba yeye by the way, mara nyingi mother in law, mamake mzazi huwa anakuja kumtembelea, na amegundua kwa kiwango kikubwa sana mamake mzazi na mke wake huwa hawaelewani, na mara nyingi huyu akiwa huu upande, yani wanabishana, inakuwa ni ugomvi. Sasa yeye kama mume wa nyumba aliamua kuwa, you know what, nyinyi mkigombana, mimi sitaki, I will not side with anyone. Wewe uwe mama yangu, uwe mke wangu, nyinyi mpambane, vita za wanawake mmalize. Nasema kwamba hii hali by the way huwa inamweka katika hali hatari sana kwa nyumba yake, kwa sababu mama wakati akikuwa emotional anamuuliza kwamba my son, mimi ndio nilikuzaa, una side na huyu ambaye alikuja kwa nyumba yangu, mke naye mimi ndio mke wako, eh? Ulinileta hapa, how can you be siding with your mother? Sasa sema kwamba hii hali kwa kweli inamweka katika hali hatari sana. Ni visa ambavyo huwa mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, na alisema kwamba I made a decision to keep off, to keep out, no matter how ugly, hata zikiwa mbaya vipi vita hivyo, hata zikiwa mzozano, yani mvutano, yeye asema kwamba alijitoa na alijitoa kitambo sana,
Ni wakati wa Swala Kuu.
lakini hiyo kujitoa kwake kidogo kinamchongea kweli, imemweka mashakani, mashakani. Hebu nipe ujumbe kwa 22106 ama kwa Twitter at Radio Citizen FM. Unaweza nipigie simu kwa 0722 20.